Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Karibuni tena kwenye session nyingine ya Men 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 the Podcast. Mi naitwa Michael Baruti, Nadia Ahmed, wote tumekutana tena siku nyingine, muda mwingine, na kukukumbusha tu kama unataka kutupata unaweza kutupata kupitia Instagram @menthepodcast and Twitter pia kupitia @menthepodcast, both Instagram and Twitter @menthepodcast. Kuwekana sawa tu, tunachofanya sisi tunazungumzia mental health issues, lakini tukawa tumebeza zaidi kwa wanaume, changamoto ambayo wanaume wanapitia, changamoto ambayo wanaume wanakutana nazo, lakini tukizihusisha zaidi na mambo ya mental health. Na siku zote tunasema kama unataka kuwasiliana na Nadia, ambaye Nadia ni mtaalamu wetu wa mambo ya ushauri nasaha, therapist, counselor, unaweza kumcheki kupitia akaunti yake ya Instagram na Twitter @mindmatterstz, @mindmatterstz, and then unaenda pale kwenye bio yake, there's a link ambayo itakupeleka kwenye website ambayo utapata namna zote ambazo unaweza kuwasiliana naye. Nadia, how are you?
I'm great. I'm feeling good.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Living good.
Living good. Nilikuwa na mafua kidogo but I'm all great now.
Umesound kama rapa vile, living good. So yeah, leo tunataka kuzungumzia kitu kingine ambacho kwa muda mrefu sana tumekuwa tukijaribu kuzungumzia, na either tumekosa muda au tu tumekosa mtu sahihi wa kuweza kuzungumza naye, lakini kitu ambacho kama wanaume tumekuwa, mimi kama mwanaume nikutana na wanaume wenzangu na baadhi ya wanaume wengine pia, na hata baadhi ya wadada wamekuwa wakituomba sana kwamba please guys, naomba mzungumzie hili swala kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo havizungumziwi kabisa. Tunazungumzia infertility kwa wanaume, male infertility, male infertility. Na tuko na mtaalamu hapa ambaye anaweza akatudadavulia kwamba kwa Kiswahili tunapozungumzia infertility tunazungumzia nini, au tutaenda zaidi kwa ndani kabisa kuzungumza. So tumekuwa join na Dr. France Rwegoshora. Dr. France Rwegoshora. Dr., karibu sana.
Asante sana Michael.
Na labda Dokta, unaweza ukaanza kujitambulisha vizuri kwa jina na title na kila kitu kabla hatujaanza kuingia kwenye nanili yetu, kwenye mazungumzo yetu ya leo kwa ujumla.
Ya Michael, kama ulivyoshanitaja, mimi naitwa France Rwegoshora, daktari bingwa mwandamizi magonjwa ya wanawake na uzazi, na ni mkuu wa hospitali ya Meta hapa Mbeya.
Asante sana dokta, na tunashukuru kwa kuweza kuchukua muda kuja kuzungumza na sisi leo hii. Labda dokta, tukianza kusema tunapozungumzia, kabla tujaenda kwenye male infertility, tunapozungumzia infertility tuna kwa lugha nyepesi kabisa ili mtu aelewe tunazungumzia nini,
Infertility kwa lugha rahisi ni ugumba, na ugumba ni wanandoa kushindwa kupata mtoto au kutokuwa na uwezo wa uzazi.
na tatizo hili lipo kweli kwa wanawake tu?
Hapana, tatizo hili ni la wanandoa wote, lipo kwa wanawake na lipo kwa wanaume. Na kwa kweli nafikiri ni wakati mwafaka sasa wa kuweza kuzungumzia jambo kama hili, kwa sababu kwa muda mrefu, hasa katika jamii zetu za Kiafrika, imekuwa ikiaminiwa wanandoa wakikosa mtoto anayelaumiwa ni mwanamke peke yake, lakini kumbe hili ni tatizo la wanandoa wote. Linaweza kuwa kwa mwanamke, linaweza kuwa kwa mwanaume, au linaweza kuwa kwa wote wawili.
Sasa dokta, kwa sababu sisi focus yetu ni wanaume zaidi, na naomba tujikite kwenye zungumzia upande wa wanaume zaidi. Tunapozungumzia infertility kwa wanaume dokta, inaweza tunazungumzia nini na kipi ambacho kinaweza kikasababisha infertility kwa wanaume?
Ndio. Kwanza nianze kusema kama nilivyotangulia kusema, tatizo la ugumba au kukosa uwezo wa uzazi kwa wanaume ni tatizo lipo na ni tatizo kubwa, na kwa bahati mbaya sana kwa siku za hivi karibuni ni tatizo kubwa kuliko hata tulivyolijua, kwa sababu ukichukua wanandoa 100 sasa hivi visababishi vya wanaume au tunaita male factors kwa kitaalamu vinachangia kwa asilimia karibu 20. Kwa hiyo sio tatizo dogo, na visababishi viko vingi sana. Visababishi vya mwanaume kuwa mgumba viko vingi na vinaanzia kwenye matatizo ya kuzaliwa nayo tunaita congenital anomalies, kwa sababu kuna wengine wanazaliwa hawana kende au wanazaliwa hawana seli zinazotoa zile mbegu za kiume, au wengine wanazaliwa wana matatizo kwenye ubongo wao, kwa sababu taarifa ambazo zinaenda kwenye kende za mwanaume kusababisha mbegu zitoke zinatoka kichwani. Kwa hiyo kama mtu amezaliwa na tatizo kichwani, huyo moja kwa moja atazaliwa hana uwezo wa kupata mtoto. Hayo ni matatizo ya kuzaliwa nayo, lakini kuna matatizo ambayo yanakuja baadaye, na hayo yako mengi pia, yamegawanyika katika makundi mbalimbali.
Lakini kati ya hayo labda nianze kwa kuzungumzia matatizo ambayo yanatokana na hali ya maisha au tunaita lifestyle. Kwa mfano, mtu anayevuta sigara anaweza kukosa uwezo wa kupata mtoto, na sio mtu anayevuta peke yake. Mtoto wa kiume aliyezaliwa na mama anayevuta sigara pia anaweza kushindwa kuwa na uwezo wa kuzaa baadaye. Mwanamume anayekunywa pombe kupitiliza, hiyo sasa inampelekea asiwe na uwezo wa kufanya tendo la ndoa inavyotakiwa, kwa sababu ili upate mtoto lazima mwanamume awe na uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Kunywa pombe kwa kupitiliza kunakosesha uwezo wa kufanya tendo la ndoa na hivyo kumpelekea mwanamume kushindwa kuwa na uwezo wa kuzaa. Lakini kuna uzito uliopindukia, tunaita obesity, wala vitambi vilivyopindukia. Hivi pia vinakosesha hamu ya tendo la ndoa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa, na vinaathiri hata mbegu zile za kiume kuzalishwa, na kwa hiyo inapunguza au kuondoa uwezo wa mwanamume kuzaa. Lakini pia kuna matatizo mengine ambayo tunayapata kwenye mazingira yetu, hata aina za kazi ambazo wanaume wanazifanya. Kwa mfano, kama mwanamume anafanya kazi kwenye mazingira ambayo yanasababisha joto kwenye maeneo ya via vya uzazi, lile joto huwa linaathiri mbegu, na ndio maana Mungu alituumba kwamba kende ziwe nje ya mwili kusudi zikae kwenye sehemu ambayo haina joto kali. Kwa hiyo kama mwanamume kwa mfano ni dereva, anakaa anaendesha gari kwa masaa mengi, pale alipokaa kuna joto, hilo joto linasaidia kuharibu mbegu. Au kama anafanyia kazi kwenye mazingira ambayo yanamsababisha kuwe na joto la juu kwenye via vyako vya uzazi, huyo mwanamume atapunguza uwezo wake wa kupata watoto.
Dr. Waga, tunaambiwa kwamba hata ukipakata laptop inaweza ikasababisha pia ukipakata laptop kwa muda mrefu, moja kati ya story ambazo tunaambiana huko mitaani kwamba ukipakata laptop kwa muda mrefu pia inaweza ikachangia kwa mwanaume kupata tatizo hilo. Kuna ukweli wote kwenye statement kama hiyo?
Hilo ni kweli. Ishu sio kupakata laptop, ishu ni mazoea yale. Kama mtu kazi yake anatumia laptop na kila siku au siku nyingi anakuwa anaweka laptop kwenye mapaja, ni kweli ana uwezo kuathiri utengenezaji wa mbegu zake na kuua mbegu zake, na kwa hiyo kusababisha asipate watoto.
Nadia, katika experience yako ya kufanya kazi unazozifanya, ushawahi kukutana au ni mara ngapi wanaume wanakuja kwako na kukwambia kwamba wana struggle na hili na imekuwa tatizo kubwa kwenye mental health kwao?
Kusema ukweli Michael, sijawahi kupata any male client alioongelea issue ya infertility, na I'm not surprised kwa sababu ukiangalia hata malezi, ukiangalia society, hata ukiangalia nowadays the medical world pia inabadilika, lakini kwa muda mrefu hizi issue za infertility ni zaidi zinamwangalia mwanamke, sio sana mwanaume. Rarely utasikia ataulizwa mwanaume au kutakuwa kuna test mwanaume atafanyiwa, lakini hizi test nyingi zaidi ziko kwa wanawake. Na pia ni kwa sababu ukiangalia anatomically or biologically mwanaume anaweza kuproduce sperm well into their 90s huko, na kuna wengi ambao wachache, not wengi, kuna wachache ambao hata ndani ya miaka huko 90, miaka 80 bado anaweza akamtia mwanamke mimba, unajua. So ukiangalia hata in the society mwanaume hafikirii kwamba atakuwa na issue ya infertility. Yani hii ni topic ambayo haiongelewi sana, na zaidi ni kama kuna shida ya kupata mimba, kupata mtoto, zaidi tutamwangalia mwanamke, tutasema ha, sasa wewe vipi? Na ni kwa sababu pia mwanamke, we have a biological clock. Ukifika miaka fulani your chances of getting pregnant, kupata mtoto ni zinakuwa ndogo zaidi compared to wenzetu, unajua. So in my practice sijawahi kumwona mwanaume yote kujitokeza kusema ana issue hiyo au kwamba they are stressed na hiyo mada na hiyo topic. Sawa, na kwa sababu na it's understandable kwa sababu ya hivyo the society, how open we talk about male infertility, kwa sababu sasa hivi tu ndo tunaanza kuongea ongea, sasa hivi ndo tunaanza kutest na wanaume pia. So sasa hivi ndo advancements hizi zinaanza kuchipuka in the world in general. Sasa tufikirie sembuse Tanzania tuko wapi in that stance.
Nikirudi kwako Dr. Rwegoshora, ushawahi kukutana na cases kwa utaalamu wako ambapo mwanamke alikuwa mzima kabisa na hana tatizo, lakini mwanaume ndio ikaonekana na matatizo ambayo yanachangia wao kutokupata watoto, na Uliweza kuzungumza na huyu mwanaume kuwaelezea kama na reaction yao mara nyingi inakuwaje?
Kwa kweli yeah, I'm not surprised kwamba Nadia anasema hajawapata hawa watu, kwa sababu men inapofika kwenye private issues kama hizo hasa za uzazi wanakuwa very introvert na hawataki mambo yao yajulikane. Lakini niseme tu kwamba mimi hayo ni maisha because I see it every day. Yani naona wanaume wenye matatizo ya uzazi on a daily basis, na reaction yao kwa kweli ni mbaya sana. Tena afadhali ukutane na mwanamke ambaye hana uwezo wa kuzaa kuliko kukutana na mwanamume ambaye ana kesi ya infertility, kwa sababu wanajisikia vibaya sana, wanajisikia infertility. Na you see men hawawezi kucope na most of the psychological tortures kama hizo, na wengi sana wanaishia ku break up na wake zao kwa sababu wanajifeel more insecure, wanakuwa more intimidated na hilo issue. Kwa hiyo wanashindwa hata kucope na maisha yao ya kawaida. Kujibu swali lako, nimekutana nao wengi na wengi sana wanashindwa kucope na hiyo changamoto.
Kuna a friend of mine alinielezea scenario moja, ana kampeni ya mambo ya infertility na vitu na mambo kama hayo. Akawa anasimulia scenario moja kwamba alikutana nayo nje ya nchi, nchi jirani. Alienda kule akawa anaongea na watu wote, akagundua kwamba ni mtu ambaye anazungumzia mambo ya infertility na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alipomaliza kufanya alichokuwa anafanya, akaitwa nje, mama mmoja akamuita. Huyo mama akamuita kwenye gari, mama mtu mzima alikuwa na binti yake, lakini binti yake ameolewa na binti yake akaonyesha namna gani ambavyo kama ana alama mwilini za kupigwa sana na mume wake, na anapigwa kwa sababu gani? Hajaweza kumpatia mume wake mtoto. Kwa hiyo yule mama akasema okay, yule rafiki yangu akasema okay sawa, akafanyia mpango wa kupata mtaalamu ambaye akaenda akawafanyia vipimo. Alipoenda kufanyia vipimo akakuta yule mama hana tatizo hata kidogo. Lakini yule mama anarudi vipi kumwambia mwanaume kwamba wewe nenda ukapime?
Ndio. Na hilo limekuwa ni tatizo kubwa sana. Na mimi ni mwanaume, lakini niseme katika hilo wanaume ni wajanja sana. Wanapokuwa wamekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu na akahisi kwamba labda tatizo anaweza kuwa ni yeye, hataki kuongozana na mke wake kwenda kupima, anaenda anapima mwenyewe. Anapojikuta amekuwa na amepata changamoto hiyo, labda hana uwezo wa kuzaa, hataki kudisclose kwa mwenzi wake kwamba tatizo ni yeye. Sana sana atamwambia tu kwamba mimi bwana sina haja na watoto, kama wewe unataka sawa tu fanya unavyotaka, lakini yeye hataki kabisa kuonyesha kwamba tatizo ni yeye. Kwa hiyo ni kweli wanaume wengi wako hivyo na wasingependa kupima, na hata wanapopima wasingependa hata mwenzao wajue kwamba wao ndio matatizo. Ingawaje wapo wachache ambao wako bold enough, wako open enough, wanaweza kudisclose kwa wenzao kwamba wao ndio wana matatizo.
How do we start to unpack? How do we make it normal now kwa wanaume kuweza kujua kwamba hii tu ni sehemu ya tatizo na vitu kama hivyo? Na je, ni kwa kiasi gani jamii yetu ambayo inatuzunguka imechangia kwa kiasi kikubwa sana kumdidimiza mwanaume kwenye hili?
Okay, so just kuangalia also the reason labda wanaume kwa nini wanafanya kama wamegundua kwamba wao ndo wana tatizo la infertility, kwa nini hawadisclose kwa wenza wao, kwa nini hawadisclose hata kwa marafiki, and kwa nini hawa hata seek counseling support? Ni ukiangalia issue la male infertility, yani ukiinterpret ni unaona yani challenge yake, root yake inaenda kuchallenge sasa masculinity of that man. Just as women, wanawake, mwanamke asiyeweza kuzaa, yani inakuwa inamuaffect at the core of their feminineness, their femininity, kwa sababu ukiangalia the gender roles or the sexes, kuna vitu ambavyo mwanaume anaweza kufanya, mwanamke anaweza kufanya, and etc. So hii issue ya infertility, it goes and it affects or it challenges the man's masculinity. Na hiyo ni jambo kubwa. Ukiangalia masculinity is sometimes it's kind of what defines a man. I mean, even in the word I am a man, the masculine is derived, man is derived from that term. Because of the fact that it's such a big challenge, it's a big issue. Na a challenge ambayo hatuongelei openly. Na it causes significant emotional, it has Cultural, also social, yani ina implication on those different areas of one's life, kwa sababu sio tu itaku affect aya ni I cannot have, siwezi kupata watoto, but inaku affect wewe in the community, inaku affect wewe culturally, what is, cultural roles za mwanaume, mme, mke, social roles, emotionally pia inaku affect. So there's so much, yani it's very emotionally loaded, it touches you to the core. Na because we have not been talking about it openly, yani hatuongei kuhusu infertility kwa uwazi, hata tu kwa wanawake, kwa wanaume sorry, hata wanawake pia, it's not something that's openly talked about. Bado kuna tabu, kuna stigma to not being fertile. So yani ukiangalia conversations sasa hivi zaidi, at least upande wa wanawake kuna hizi conversations za infertility, lakini upande wa wanaume bado hizi conversation kama zinatokea basi zinatokea kwa usiri, kwa yani sana. One way that tunaweza tuka address hii challenge ni kuanza hivi kuongea kwamba ndio hili ni tatizo, kama daktari alivyosema kwamba sio, yani it's not one factor, kuna factor nyingi zinazo contribute to infertility, na unavyoweza kupima mapema, kujua mapema, then unaweza ukapewa sasa suluhisho, treatment plan. Unaweza labda ukaona kitu ni kitu ambacho unaweza ukachange, kama ni weight loss, na ni if obesity, basi unaweza ukaanza sasa kuangalia afya yako ya mwili, ukajiangalia, haya tupunguze uzito, tushuke out of the obesity line. Unajua kuna mambo mengi unaweza ukapata ushauri na saa mwingi, na yote hiyo inaanza when wewe umedecide kwamba okay, inabidi ngoja nikafanye na hii test kwa sababu na ili issue, ili tatizo pia linatukuta na sisi wanaume. Lakini tukiendelea kufikiria kwamba ili ni tatizo tu la wanawake au hatulifikiri mpaka tunapofika kwenye kipindi ambacho tunatafuta mtoto ndo tunajikuta mbona hatuzai, tunajaribu tunajaribu tunajaribu. Huko sasa utakuwa so umechelewa. No, it's never too late, lakini imagine kama ungekuwa unafanya hizi tests kucheck labda the strength of your semen or whatever these tests involve mapema, unajua from the beginning kwamba this is the health of my sperm or my sperm is lacking XYZ, na hii ndo plan nimeambiwa na daktari wangu nifuatilie ili ni improve quality of my sperm, my semen. Lakini yote hiyo inaanza na kuongea, inabidi tuanze kuongea kiuwazi, kuongea kwa sababu it's a very emotional topic, it's a very sensitive topic. Yani itachukua muda lakini inabidi.
Yeah, you are right, Nadia. You are right, itachukua muda. Na to go back to your question kwamba how do we unpack? It will take longer to unpack na sidhani kama tunaweza ku unpack vizuri, kwa sababu kama anavyosema Nadia, this is a societal problem, ni tatizo la kijamii, expectations za jamii kwa mwanaume, na nafikiri mmesikia maneno kama dume la mbegu, yani mwanamume is expected to produce, kuzalisha, mwanamume anayeweza kuzalisha mwanamke watoto wengi ndiye anaonekana kama masculine. Kwa hiyo hiyo expectation ya society zetu kwa wanaume ndio inasababisha mwanamume akihisi au akaona ana changamoto, anajiona kama yeye sasa si mwanamume tena anavyotarajiwa na jamii, na hiyo inakuwa ni mbaya. Na kwa hiyo tatizo actually linakuwa amplified kuliko jinsi lilivyo, kwa sababu sasa hivi with science advancement kuna treatment options nyingi, kuna remedies nyingi sana ambazo mwanamume ambaye ana mapungufu kwenye mbegu zake, kwenye uwezo wake, anaweza akasaidiwa. Lakini atasaidiwaje kama hajatesti akajua, akajionekana kabisa kwamba tatizo lake ni nini, akapewa na Kwa hiyo the problem inaishia pale kwenye kujua tatizo na kudisclose kwamba mimi na tatizo, unaona eh? Na hapo sasa ndipo jamii yetu inapokuwa na mchango mkubwa sana kwenye kujaribu kuchukulia hili tatizo kama ni tatizo ambalo lipo na lipo kwa kila mtu na lina solution, na mtu kuwa na upungufu wa mbegu au kuwa infertile akumuondolei ule utu wake au wanaume wake.
Wanaume wake.
Yes.
Dokta, swala infertility kwa men ni tatizo ambalo linatibika?
Sana tu, linatibika sana tu. Of course sasa nikisema linatibika lazima niweke inverted commas kwa sababu inategemea na aina ya tatizo alilonalo mtu, kwa sababu kama nilivyosema kuna causes nyingi sana, kuna visababishi vingi sana, vingine vinatatulika kwa ushauri tu. Kwa mfano kama mtu ana infertility kwa sababu anavuta sigara, alafu Akadisclose, ikaonekana tatizo lake ni sigara na akashauriwa akaacha sigara, basi that will be the treatment. Kama mtu yuko impotent, hawezi kupata watoto kwa sababu ana erectile dysfunction, kwa sababu anakunywa pombe sana, ali chakula cha kutosha, na akashauriwa akaachana na hayo mambo, basi ata go back to normal. Kama mtu yuko obese akashauriwa akashusha weight, tayari hiyo itakuwa ni remedy. Kama mtu ana mbegu zake labda zina changamoto, ziko sluggish, haziwezi kukimbia kwa sababu labda ya aina fulani ya infection, ikagundulika ikatibiwa, that will be the end of it. Unaona, kama mtu alikuwa mbegu zake labda hazina mikia au ni chache, tunaita oligospermia, kwa sababu mwanamume ili awe na uwezo wa kuzaa lazima awe na mbegu nzuri zisizopungua milioni 20 kwa mililita moja ya ejaculate. Kwa hiyo kama ana mbegu pungufu anaweza kusaidia. Sasa hivi kuna teknoloji mbalimbali. Kuna teknoloji tunaita kwa mfano intrauterine insemination, ambapo mbegu za mwanaume kama ni chache zinachukuliwa, zinasafishwa, anawekewa mama kwenye uterus yake. Hiyo Tanzania zinafanyika, in some of the centers. Kuna procedure kama IVF, mwanamume hata kama ana mbegu mbili au tatu zinasafishwa, zinaingizwa kwenye yai moja kwa moja kwenye laboratory, mama anawekewa kwenye uterus, ana conceive, and so many people have conceived. Lakini anasaidiwaje huyu mwanamume kama haja disclose kwenda kupima na kujulikana ana tatizo la aina gani na suluhisho lake ni nini?
Unajua, kwa mfano sasa hivi well, kwa sababu mimi nimeoa na watoto wawili, najua kwa mfano ukienda hospitali lazima mkiwa mnapata mtoto watapewa vipimo vyote, watachukua mambo kama ukimwi na nini na nini kwa ajili ya kulinda afya ya mama na mtoto. Na vivyo ukirudi nyuma, kuna baadhi ya makanisa walikuwa pia wanataka watu wapeleke vyeti vya, kuna kipindi sijui kuhusu sasa hivi, lakini kulikuwa kuna kipindi kwamba muhakikishe, je, mmepima ukimwi na vitu kama hivyo, ili kwa ajili ya kuangalia namna gani kama imetokea watu wameathirika au mmoja ameathirika, basi namna gani maongezi baada ya hapo yanafuata. Both of you, mnadhani kuna umuhimu pia, najua Nadia umeligusia umuhimu la kufanya premarital check up, lakini dokta, kama mtaalam, unahisi vivyo kuna umuhimu sana wa sisi kuimba wimbo mwingi au wimbo mkubwa na kupaza sauti zaidi kuhusiana na swala pia premarital check up kwa watu ambao wanaenda kufunga ndoa? Kuna ndoa ambazo zimevunjika tu kwa sababu ya mambo kama haya. Kuna mahusiano yamevunjika kabisa kwa sababu tu mwanaume anajua hali yake, lakini hawezi kusema ukweli, ugomvi mwingi, kila mtu anaamua kuchukua njia yake.
Yeah, mimi niseme Michael, mimi I'm opposite to that. I'm opposite to that kwa sababu the primary purpose ya watu kuamua kuishi pamoja, kuamua kuoana mke na mume, it is not to bear children, to get children. Hiyo ndio my perception, na nafikiri it is the right perception, kwa sababu lengo kubwa la ndoa ni comfort, si ndio? Comfort ni love ya watu wawili. The children thereafter ni blessing, ni baraka ya ndoa ambayo kukosa watoto hakutakiwi kuinvalidate hiyo ndoa. Yaani ndoa haiko pungufu au haikosi kuwa na uhalali wake kwa sababu watu wamekosa watoto. Kwa sababu unapokuwa unaanza kufanya tuangalie kama tunazaa, so what? Kwa hiyo kama yani notion inakuwa ni kwamba kama mimi umenidate, alafu tukafanya vipimo vya uzazi, alafu nikaonekana kwamba nina changamoto ya uzazi, alafu unaniacha unasema we can't proceed. Huwa nawatania watu wengine kwamba there are some men ambao wanapenda uterus, yani wanapenda vizazi vya wake zao. Sio kwamba anampenda yeye, sio kwamba anapenda alivyo, anapenda moyo wake, anapenda anavyoongea, anapenda anavyomtreat, ila anapenda kizazi chake. And I think that is the wrong notion for marriage.
Lakini tuongee ukweli dokta, tuko katika jamii ambayo ukifunga ndoa tu baada ya miezi, watu wanaweza kuhesabu miezi 9 toka amefunga ndoa, jamii inaanza kwamba vipi, tayari, bado nini, mambo vipi, you know this kind of questions.
Na hiyo ndio this is wrong. This is wrong to our society. This is wrong, and that's why we have vipindi kama hivi kujaribu kucorrect attitude ya society yetu. Na actually society ndio inaweka pressure kwa watu mpaka wanakuta wamefanya vitu vingine, mpaka wanacommit hata suicide kwa sababu the society is not supportive, and I think we need to change this. Lakini having said this, si overrule ile check up ya afya. Unaona, kwa mfano kuna baadhi ya magonjwa ambayo kwa kweli si magonjwa mazuri ambayo mwanamke akiwa carrier na mwanamume akiwa carrier Wakaja kupata watoto, wanawapa watoto shida, kwa sababu watoto watapata magonjwa, tena magonjwa mengine mabaya ya kufisha, magonjwa kama sickle cell na vitu kama hivyo. Unaona, eh? Kama wangefanya check up wakaona before then wangeweka plan. Hata kama wanapendana basi wangeweka plan nzuri, au wangesema it is not meant for us to be together. Kwa hiyo kupima premarital check up ni nzuri, lakini mimi nisingependa iwe hasa kwenye lengo hili la anaweza kuzaa hawezi kuzaa, ili kusudi tuachane.
I agree with the doctor when it comes to, yani isiwe definer kwamba eti okay, tumefanya hii test nikaonekana labda oh, Nadia hana kizazi chake hakijakaa vizuri, hataweza kupata watoto, oh, the partner. Lakini iwe tu tufanye hizi check up zifanywe ili mtu uwe na awareness, kujua, unajua kujua kwamba na tatizo fulani na kuto kujua, yani kunabadilisha mambo mengi hapo katikati. Kwa sababu moja, kama lengo lenu la nyinyi, yani labda useme we maisha yako yote umekuwa we ndoto yako ni unataka kupata watoto wengi etc etc, and then ukaingia ndani ya ndoa and then mka struggle, unajua hiyo pia inaharibu, ina chip into the marriage itself pia.
That's right. That's right.
Kwa sababu it depends on what, ndio the goal is not just children, lakini kuna watu wanakuwa yani ndoto zao ni kupata na watoto na kujenga familia zao. So mkiingia into a marriage and that is your goal, alafu ukakutana huko sasa hamjui, mnafika miaka inaenda inaenda, mnajaribu mnajaribu, hampati watoto, ina chip into the relationship, yani inakula relationship vibaya sana. And that is something I've seen in my counseling rooms. Na sipati sana couples wanakuja pamoja, but unapata individual couples coming in saying we've been trying, na zaidi inakuwaga ni mwanamke, unajua. And then unakuta sasa hizi issues za infidelity and cheating and all of that that happens, kwa sababu ina affect yani ndoa, yani ni kama vile kidonda ambacho haujakitibu, yani una pretend kama hakipo, kinakaa tu kinaoza tu kinaoza, unaona, kinaharibu, kinakula kinakula. So when it comes to hizi testing, nadhani ni muhimu ili tu mnajua tunaingia kwenye hizi ndoa kama mnavyopima ukimwi, tunapima sijui other illnesses, viruses and etc, kujua kwamba okay, we are signing up, tunakubaliana on top of knowing kwamba tunaingia into this partnership na hizi issues or na hizi these challenges. Na kama mnapendana sana na ndo na yani mapenzi yenu ni yako strong, then mnaangalia haya, sisi as a partner tuta overcome vipi hizi challenges zetu kabla hatujafunga ndoa. So with same, I think with the issue of infertility, mkipima daktari anakuambia issue ni iko hapa, issue ni weight, or issue ni the health of the semen or the health of the eggs or etc. And then watakupa ni treatment plan. Then hapo nyie wawili consciously mtafanya hiyo decision kwamba sawa, hili ndio tatizo letu, or this is the challenge that we have at present. Je, tuko tayari? Niko tayari kumsupport mwenza wangu? So mnafika baadaye mnaanza kuchukiana. Oh, ni wewe ndo una tatizo, lakini hamjui. Yani hapo hamjafanya hizo test, so hamjui. Mnalaumiana, and sometimes hizo lawama zinakuwa sio verbal. Ni lawama za yani kindani ndani. Yani anamwangalia tu mwenzie, anamlaumu bila mwenzie kujua.
Mtu anakuwa bitter.
Exactly. So hiyo bitterness ndo kama ile infested wound, kinaoza tu, inaharibu hiyo partnership, inaharibu relationship, na unakuta at the end of the day, by the time wanafika to the point where wanazifanya hizi test, ndoa wameshaiharibu, au the relationship yenyewe, the friendship imeshakuwa affected so much, kwa sababu unajua sio tu hiyo tu issue ya hatujapata mtoto, but kuna kuja vitu vingine vinaanza kuzaliana pale, au mtu anaanza kuwa distance. Kama walikuwa ni marafiki zaidi, urafiki unaanza kupungua kwa sababu ya hiyo resentment, hiyo chuki. For me, I think kufanya hii test, like the fertility test, tusitumie ku determine haya mie basi kama we huwezi kupata mtoto ndoa, this relationship iishe, but tufanye hizi test ili kuwa aware, kujua kwamba hizi ndo changamoto zetu tunazoingia nazo kwenye ndoa yetu. Je, as a unit tunafanyaje? As a partner na kusupport vipi mwenzangu, au tunasapotiana vipi ili tusiharibu our friendship, tusiharibu our relationship. Lakini na mimi pia I would discourage eti kutumia hii test kusema ah, mi wewe sikuoi. Hapana. Hiyo sasa inakuwa
Yeah, na mimi nakubaliana na Nadia, na nilisema vile kwa sababu yani kwenye practice yangu imekuwa ikitokea hivi mara kwa mara. Watu wanaanzisha relationship, wanakuwa kwenye relationship, premarital relationship, alafu wanakuja kliniki kwangu, labda a lady anakuja anakwambia, daktari, nataka unichunguze afya yangu. Okay, nasema okay, afya gani?
Mm.
Okay, nataka afya ya uzazi ambayo ni something commendable na ningependa kuolewa. Okay, unamchunguza unasema hauna tatizo lolote, uko vizuri tu, kila kitu kina function vizuri. Anakwambia mbona sizai sasa? Kwani wewe umeshaolewa? Okay, boyfriend wangu amesema au mchumba wangu amesema hawezi kuja hata nyumbani, hawezi kunioa, hawezi kujicommit kwa sababu anataka kwanza aone kama ninazaa.
Wow.
Akishaona hivyo ndiye ataenda nyumbani afanye commitment. Mimi I don't endorse that kind of relationship. Kwa sababu kama mtu amempenda mtu ni regardless of whether anazaa au hazai, kwa sababu upendo ni zaidi ya kuzaa.
Mm.
Na mimi I always tell people being pregnant and having a child it's one thing, lakini kuwa na mtoto ambaye ata complement furaha yako ni kitu kingine kabisa.
Mm.
Unaona? Na even you can have a child today, kwamba yeye ndio umeona na uwezo wa kuzaa, umemuoa leo, who knows huyo mtoto ataishi mpaka lini? Na huyo mtoto akiondoka na uwezo ukaondoka, ina maana na ndoa imeishia hapo.
Mm.
Kwa hiyo tuna relationship nyingi ambazo ziko based kwenye force na notion, lakini kama lengo ni kwenye informed choice inakuwa nzuri sana.
Yeah. Mm.
Na bahati mbaya nimeona watu wako kwenye relationship lakini wanadanganyana sana.
Mm.
Na watu wengine yani hawapendi kusema ukweli kwa sababu anafikiri mwenzake atamwacha. Kumbe kutosema ukweli kunakuja kumgharimu kwenye wakati mtete zaidi. Kwa mfano nimeona kuna certain ladies mnawattend labda for one reason or another, labda chochote kimefanyika, umemwondolea uterus yake, umemfanyia operation kwa sababu ya labda ya afya yake, kwa sababu ya usalama wake, mmemwondolea kizazi chake, amefanyia operation, ametolewa kizazi au ametolewa mayai yote, lakini baadaye anakuja kupata na anaelezwa kabisa, na baadaye anakuja kupata mchumba hadisclose kusema kwamba bwana, mimi bwana nishafanyia operation lakini sina kizazi, kwa hiyo tunapooana ujue hatutapata watoto.
Yeah.
Hasemi kabisa. Alafu baadaye wameshakaa kwenye ndoa, wamesubiri miaka 4 5, wanatafuta mtoto, wanaanza ku go through all the investigations as if ajui kabisa kinachotokea. Alafu ndio inakuja kujulikana, ha, we mbona huna kizazi? Alafu na yeye anashangaa, alafu anakuja ndio kusema baadaye, ah, unajua. Sasa huyo mwenzake hata kama angekuwa ni malaika
Yeah.
Yeah.
atachukia tu, kwa sababu the problem is not having the uterus. The problem, why did you hide? Kwa nini ulificha all these years kama ulinipenda?
Mm.
Au huyu ni mwanaume, kwa sababu kuna wanaume watundu, anaona ameshatoka na fulani na fulani na fulani na fulani, why do all these girls, sijawahi kupata complaint kwamba mtu nimeweza kuna nini kusababisha pregnancy. Anaenda anapima, wanamwambia una very low sperm count au hauna sperm kabisa. Anakaa lakini anajikakamua, anaoa, mwambii mwenzake kusema kwamba bwana, lakini don't expect children. Ameshaoa, ameshakaa, alafu baadaye ndiye anakuja, unajua nini nini nini. Sasa mwenzake hata akichukia ana haki ya kuchukia, kwa sababu achukii kwa sababu wewe una uwezo huo, anachukia kwa sababu kwa nini ulimficha? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea.
Kuna watu nilisoma sehemu wanasema kwamba dunia na Tanzania kwa ujumla, kwamba kutokana na swala infertility kwa wanaume kuwa jambo ambalo halizungumziwi, kuna uwezekano kwamba wanaume wengi sana wanalea watoto ambao wao sio baba, kwa maana ya kwamba mdada anaona kuliko kupata lawama nyumbani na familia zetu za Kitanzania kwetu Uswahilini tunajua jinsi maneno ambayo yanatoka, utaambiwa wewe sijui hivi na hivi, unakula bure tu kwa kaka yetu, unakula bure tu kwa mwanangu, unakula bure tu kwa ndugu yetu na nini na vitu kama hivyo, upate mtoto. Kwa hiyo dada, kuliko kuona yale maneno yamekuwa mengi na yakishagundua yeye ni mkamilifu ana tatizo, na wanaume wengi hatuna tabia kwenda kufanya check up, dada anaenda anakoenda anapata mtoto anamletea mume.
Comment yangu kwa hilo ni kwamba ni kweli, ni kweli kwamba kuna wanaume ambao wanalea watoto ambao sio wa kwao, lakini ni wengi kiasi gani hilo siwezi kucomment kwa sababu sijawahi kufanya utafiti, ila kuhusu kwamba wapo, ni kweli wapo, kwamba kuna ninaowafahamu ambao kweli baba na mtoto ambaye sio wa kwake, ni kweli kuna ninaowafahamu. Na wakati mwingine sisi kama madaktari tunapata changamoto kwa sababu unakuta watu wameanzisha relationship, wako kwenye ndoa, labda wamekaa miaka miwili mitatu, alafu wanapata mtoto, alafu wanakaa miaka mingine wanapata mtoto, alafu baada ya hapo wanakaa miaka mingi bila kupata, alafu labda wakija clinic una Unasema pimeni, alafu wanapima, unakuta mwanamume hana mbegu hata moja. Sasa inakuwa ni changamoto kwetu. Unamwambiaje kwamba wewe hujawahi kuwa na uwezo wa kuzaa wakati ana watoto nyumbani, ana mtoto mmoja na watoto wawili. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, kwa sababu it's not my business kusema hao watoto sio wa kwao, wako nyumbani. My business is kusababisha hao watu waendelee kuishi kwa furaha. Kwa hiyo namwambia kwamba okay, inaweza sasa, kwa sasa huna uwezo wa kuzaa, lakini inawezekana labda kuna tatizo lilitokea, lakini huko nyuma ulikuwa na uwezo, kusudi aendelee kuishi maisha yake vizuri. Kwa hiyo ni kweli kwamba hao wapo, lakini si wengi kivile. Na kwa kweli kwa wanawake walio wengi, wanawake bwana ni they are very faithful. Wanawake wakiwa wameolewa they are very faithful. Kwa hiyo ndio maana wanawake wanaweza kukaa na mume wake miaka mingi sana, mume azai, lakini na mwanamke atoki nje ya ndoa na wanakaa hawana watoto. Lakini mwanaume ni mara chache sana, ni wachache sana ambao wanavumilia wake zao bila kuchepuka kwenda nje kujaribu kama anaweza kupata mtoto nje, mke wake kama azai.
As you're winding up, Nadia, tunapo as a therapist, as mtu wa counseling, tunapozungumzia swala la male infertility from a mental health point of view, what is your advice for me? Okay, I know you hate giving advice, but I keep asking you this every day. What's your advice? Or what would you recommend, I would say, for men out there in terms of mental, specifically kwenye swala la mental health, baada ya kumsikiza yote ambayo dokta amezungumza hapa?
So for me, perhaps my recommendation kwa wanaume, unajua, like when we look at it, kwenye issue la infertility, wanawake are more in tune with their emotions. Na tuko yani ni rahisi kwa mwanamke kufunguka kuhusu emotions zake. Kama amejikuta ameambiwa yeye ana issue ya infertility, then ndio itamuumiza, lakini atatafuta channel ya kutoa hayo maumivu, ataongelea ya emotions zake anavyojisikia. Lakini kwa wanaume bado hatupo hapo. Yeah, ndo we are working on it. We are working on being more emotional. Kwa mwanaume inaonekana zaidi that wakiona wapata issue ya infertility, inakuwa sasa wana interpret kama ni reflection of who they are as a man. Unajua it feels like kama ina emasculate au it's a humiliating discovery for men. Na nadhani maana wengi wao wakiona mbona hatupati mimba, kama daktari alivyosema, wanaweza wakachepuka. Ni ile kabla ya kufanya testing kuambiwa wewe you are infertile, yeye kwanza ataanza kuangalia different women, if kama mwenza wake aweze kuzaa, labda ataweza akazaa na mwanamke mwingine kabla hajafika kwenda hospitali kutest. Na yote hiyo ni kuavoid hiyo emasculating themselves or feeling like they are less of a man. So mimi my advice to men perhaps ni yani to try to embrace emotions zako. Yani kabla hujaanza kuwa disruptive. Unajua, kwa sababu yani kuna disruptive behaviors unazo engage in, kama hiyo kuwa na partners outside of your marriage, that is a destructive behavior. Inaharibu ndoa yako, inaweza ikaleta pia shida kwa afya yako. Yaani hujui unaenda kukutana na nani huko mtaani, so hiyo inaleta a lot of other implications. My advice to men ni kwamba one, do these checkups. Yani hata sio so kwamba unataka kuzaa, like hata kama umeshafika miaka yako 20 au unajielewa, unajitambua, nenda akafanya hizo test ujue, yani tu ujue wewe. So mpaka umefika kwenye wakati ambao unataka kuoa for that, ili tu wewe mwenyewe binafsi ujue kwamba mimi this is the health of my semen, this is the health of my sperm, and this is my health overall. Yeah, ufanye full check up ujione at least once a year, ili tu uwe na wewe mwenyewe updated with your health. Ni self care, kwa sababu tena ukishaambiwa kuna tatizo hili na hili na hili, then unaweza ukaanza sasa kurekebisha aidha tabia zako au kufuatilia jinsi ya kuimprove afya yako ya mwili, afya yako ya akili. Na pia tukishaambiwa kwamba okay, una tatizo la infertility, usilichukulie as if ni it's a reflection of who you are, kwa sababu hicho ni kitu kimoja tu. Yani as a man you are more than a child producer, you are more than a inseminator.
Inseminator, yeah.
Yeah, you are more than that, kwa sababu yani you cannot boil down your identity as a man to the ability kuzalisha, kukutia mimba mwanamke. Yani hiyo ni unajipunguza kabisa. Yani you reduce yourself so much. Before you are a father or before you are someone's husband, you are you. Unajua, yani you are a friend, you are a son, you are a colleague, you are a professional, you are a person.
Sawa, so tusiangalie kwamba hiyo ukiambiwa oh, wewe una tatizo la infertility basi ndio unajiona oh, mimi basi sio mwanaume tena, na unaanza ku go into despair, na hilo litapelekea sasa kufikiria sasa mambo ya kujiua au kutaka kuchukua uhai wako mwenyewe. Unajua, kwa sababu ukishajipunguza kwamba mimi ni kitu hichi kimoja, afu unaambiwa wewe huwezi kufanya hichi kitu kimoja, then what am I?
Then unajiona you are nothing.
That is not true. You are not nothing based on one thing. Unajua, kwa sababu the ability to impregnate is merely one thing, kama daktari alivyosema hapa, yani hata kwenye ndoa, kwenye relationship, yani you are more than just the ability to have kids. Uweke hiyo in mind kwamba okay, this is one aspect of who I am, lakini kuna mambo mengi ambayo yananidefine mimi ni nani kama mwanaume, na ni muhimu kujikumbusha kwamba wewe ni zaidi ya kitu hicho kimoja, yani wewe ni vitu vingi sana. Anza kujifunza kufunguka, you know, you don't have to kufunguka na watu wote, lakini angalia nani unaweza ukamwamini, nani unamtrust, ili uanze kupunguza hiyo sasa emotional load, kwa sababu unayabeba yote kwenye mabega yako. Yanavyozidi kuwa mazito, yanazidi sasa kuharibia afya yako, afya yako ya akili, afya yako ya mwili. Lakini ukipata mtu wa kuongea naye unayapunguza hayo mazito, na huyo unayeongea naye labda anaweza akakupa ushauri, akakupa suggestions, au akakusikiliza tu, na hiyo inasaidia. So yani inabidi as men tuache kuangalia, yani najua it's a very emasculating, sometimes it's very humiliating, kwa sababu ukiangalia sana male identity is tied into performance. Yeah, it's tied to performance in a sense. Na hii issue ya infertility yani inaenda kugusa pale pale, but it's not true. Men are not just about performance. I think for me, what I want to leave with, everyone with ni kwamba hiyo, yani think of yourself as more than just your ability to bear children or your ability to impregnate. You know, now tuanze kuongelea, tuanze yani as a society, hata kama wewe you're fertile, basi tu anza ku bring up this conversation na buddies, with your buddies, mko you're having a few drinks, anza kuongelea, yani tukikutana na hili issue kama hili tutafanyeje as wanaume, how do we deal with this, you know, yani napo it's an easier, safer place, kwa sababu if it's not an issue that you're facing inakuwa rahisi kuongelea, lakini kama ni issue unayopitia wewe inakuwa ni vigumu, kwa sababu ni changamoto unaijua, you are living that struggle. Lakini kwa mtu ambaye hana hiyo changamoto inakuwa yeye rahisi kwake kuongea tu kwa uwazi. So for all the men that are fertile, tuanzeni kuongea about these issues. You know, let's make it normal, to normalize kwamba unajua hii pia ni tatizo linatukuta wanaume wengine, so tunasaidiana vipi in our circle of friends, in our community, tunafanyeje? So lazima ukamwone Nadia saa zingine, yani speaking as a group, kwa sababu hapo tena unaweza ukamkuta mmoja wa rafiki zenu analo hilo changamoto, lakini kwa sababu ukiongelea kwa uwazi anaona inakuwa rahisi kwake kufunguka.
Yeah.
So yeah, that's my advice or my suggestion.
Yeah. That was a one long advice, but totally worth it.
Yeah.
Doctor, kwa wanaume, what should we do now? Kipi ambacho tufanye sasa?
Yeah, I think from the psych part of it, Nadia said it all. Lakini kutoka kwenye medical point of view, mimi ushauri wangu kwa wanaume na kwa society ni kwamba male infertility is a real problem, is there, it is the possibility kwa couples ambao wanasubiri kupata watoto, na kwa hiyo mwanamke asinyanyaswe, asiwe intimidated, asilaumiwe kwamba ni yeye tu. Kwa watu wanaokosa couple wanaokosa watoto kwamba sababu ni mwanamke tu. Men also can be a possibility, na test zipo za aina mbalimbali na ushauri upo na treatment options zipo. Kwa hiyo watu wanajinyanyasa kwa sababu tu hawataki kuvuka ile hatua ya ku just go out and kucheki, na wakisha check hawataki kudisclose kusudi kuexplore options ambazo zipo. Lakini sasa hivi sayansi kwa kweli imeadvance sana, na wanasema sasa hivi we don't term somebody infertile anymore. Tunasema they are subfertile. Yes, they are subfertile. Na ni kwa sababu ya options ziko nyingi. Even people who thought they are wagumba wanaweza kuwa assisted, they can get children. Unaona? Lakini inaanzia kwenye udhubutu wa kwenda kupima na kudisclose na kuwa tayari kusaidiwa.
Asante sana Dokta, asante sana Nadia pia kwa kuzungumza aliyozungumza. So na mimi ujumbe wangu kwa jamii yetu, tuache yale maswali ya vipi, mpo tayari, mbona bado, nini nini. You never know what the other person is dealing with, man. You never know. So ama saguza mtu watoto lini, mtapata lini watoto, sijui na nini na nini. Those are the kind of things ambavyo kama mtu ana struggle zao ndani zinaweza zikachangia kupeleka pressure ambayo inaweza ikaleta matokeo ambayo sio mazuri. So we should just try to mind our business, you know? Kila mtu mind business zake tu.
Yeah.
Kama una watoto wako basi lea wa kwako. You know, usianze kumuuliza mwenzako atapata lini watoto. Kama Mungu amekubariki wewe, umepata watoto wako wako vizuri, focus kwenye kulea watoto wako. Kwa sababu sio kwamba hata wale wengine wakipatikana wewe ndio utawalea, you know?
That's right.
Kwa hiyo kila mtu focus kulea watoto wake. Na another thing, like you said, nadhani sisi kama jamii, kwa mtu ambaye utasikiliza au ambaye unasikiliza sasa hivi, tujaribu kuwa na empathy na kujaribu kwanza kwa, especially kama wanaume, tujaribu kwanza kuwa na mazungumzo, kwa sababu inawezekana wapo baadhi ya washikaji ambao wametuzunguka kabisa sisi wanapitia changamoto, lakini kwa sababu hatuziongelei then inakuwa ngumu sana kwa watu kuanza kuongea. Na mimi nimefurahi sana kuongea na dokta leo kwa sababu now we know kwamba there is a possibility ya infertility kwa wanaume kutibika. There is that possibility, but you'll never know mpaka uende hospital. You'll never know mpaka uende uonane na mtaalam aweza kusaidia. So I think to all the kings out there wanaosikiliza and all the queens ambao wanasikiliza na kings wao ambao wanaweza kuwa supportive, tuanze kuwa na mazungumzo nyumbani, tuanze kuwa na honest conversation na partners wetu, kwa sababu ukificha haisaidii kitu. Kama unajua na ukaficha inakuza tatizo, lakini kama hujui na ukienda ukijua, you are halfway there kwenye kudeal with problem.
Yeah.
Na hata ikitokea Mungu yani hajakupa uwezo kabisa kwamba uweze kutibika, lakini at least now you know kwa hata the partner you are with, na yeye anajua namna gani mnaweza mkaishi, kwa sababu maneno ya watu yanauma bwana, na ndio kitu ambacho huwa kinatusumbua sana.
Yeah.
Kitu ambacho kinatusumbuaga sana sisi ni hayo maneno ya watu. So Dr. France Rwegoshora, asante sana kwa kuwa part ya familia ya Men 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 the Podcast na kuja kuzungumzia jambo muhimu sana ambalo umezungumzia leo.
Asante sana.
I hope utaokoa maisha ya watu wengi sana leo.
Asante sana Michael.
Nadia, thank you for always being here with us. Well, I don't even know why I'm thanking you, but I'm just being kind. Thank you for always being here with us. Na kama unataka kuwasiliana na Nadia, like we said, Mind Matters TZ, Mind Matters TZ, Twitter and Instagram, and then from there unaenda una click to a link kwenye bio yake, itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake. Doctor, kwa just one last question before we let you go. Kwa wanaume wengi, kwa je, unaweza ukaenda kwa daktari yoyote akatibu au lazima uone kuna madaktari maalum ambao wanaume inabidi tuwaone ili kuweza kucheki afya zetu na kujua kwenye hili?
Hapana, madaktari wa magonjwa ya wanawake na uzazi ndio wanashughulikia pia matatizo ya wanaume ambao wana changamoto za kupata watoto. Ni vizuri sana usiende kwa daktari yeyote, nenda kwa daktari bingwa ndiye ataweza kukupa msaada mzuri.
Yes, madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na watoto.
Na uzazi.
Na uzazi. Yes. So nadhani mmesikia hapo jamani. Till next time, this is Men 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 the Podcast. Mimi naitwa Michael Baruti. Asanteni kwa kusikiliza.
Men Men Men, the Podcast.